Jeshi la polisi wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam linamshikilia mtu mmoja kwa kosa la kufanya ukatili wa kingono kwa watoto wa shule. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba hospitali ya kimkoa Mwananyamala jijini Dar es Salaam imethibitisha kupokea wanafunzi 8 kutoka katika shule inayojulikana kwa jina la Global waliokuwa wanadaiwa kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kingono. Akizungumza mnamo Mei 26 mwaka 2022, kamanda wa polisi kanda maalum ya jijini Dar es Salaam Bwana Jumanne Muliro Jumanne amesema kwamba baada ya kufanyika uchunguzi wamebaini kwamba mtoto mmoja amefanyiwa vitendo hivyo vya unyanyasaji wa kingono. Kamanda Muliro Jumanne anasema kwamba kweli watoto 8 walipelekwa hospitali, lakini ilikuwa paniki na hasira. Kilichodhihirisha ni mtu mmoja aliyefanyiwa vitendo hivi vya unyanyasaji wa kingono, alisema Kamanda Muliro, na kuongeza kusema kwamba hata hivyo mtuhumiwa amefanikiwa kukamatwa na jeshi la polisi na wanaendelea kumshikilia mahabusu katika kituo kikuu cha polisi huko Oysterbay wakati akisubiri mifumo ya sheria ifanye kazi yake kwa kufikishwa mahakamani. Chanzo chetu cha habari kilifika katika eneo la shule hiyo ili kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hiyo ambaye kwa wakati huo hakuwepo ofisini kwake, huku walimu wengine wakigoma kutoa ushirikiano. Hata hivyo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha kumshikilia mtuhumiwa huyo aliyetajwa kwa jina la Marwa anayedaiwa kumfanyia ukatili wa kingono mtoto huyo mmoja ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi Global iliyopo wilaya ya Kinondoni. Katika tukio lingine lililotufikia kutoka kwenye chanzo chetu cha habari ni tukio la mtoto mwenye umri wa miaka 8 ambaye amepigwa na baba yake usiku kucha baada ya kugundulika kwamba mtoto huyo alikuwa akifanyiwa vitendo vya ukatili wa kingono. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.